Tumezungumza sana kuhusu watumishi wa serikali kusimamia uchaguzi au kutosimamia uchaguzi. Naunganisha na hilo kuaminiana, kwa sababu hata kama wasipochaguliwa, hata kama wakurugenzi wasiposimamia uchaguzi, tukaamua tutafute watu kutoka mtaani, kitu ambacho Watanzania hawajui, hawa watu kutoka mtaani hawaji tu hivi. Nchi hii ina chombo ambacho kinafanya vetting, ina chombo ambacho kinamshauri rais. Kwa hiyo hata kama kitachukua mwandishi wa habari kutoka mtaani asimamie uchaguzi jimbo la Dodoma mjini, huyu nitamchekecha kutoka alipozaliwa, mama yake alipokuwa kliniki, mpaka na wazazi wake, mpaka na nini. Na chombo hicho kitakachomchekecha sio chombo cha chama cha upinzani wala cha dini, ni chombo cha serikali hiyo hiyo. Unaona, hiyo ile kitu nakwambia trust. Hata kama tukiamua wasimamie maaskofu, sio maaskofu wote, hao hao maaskofu, chombo hicho kinachofanya vetting kitawachunguza, kwa sababu kama mimi nilivyosema, sasa hivi katika nchi yetu kuna mashehe yani wakereketwa, yani mashehe CCM kuliko hata wana CCM wenzao, wana CCM waliopo. Kuna mashehe ni Chadema kuliko hata wanachadema wenyewe. Kuna mashehe ni NCCR kuliko hata sisi wenyewe NCCR. Huwezi sasa hivi hapa ukachora mstari ukasema kwamba hawa hahusiani na siasa. Na nimalizie kwa kusema ni hivi, maana mimi nataka kuwa mkweli, eh? Na nataka kuwa mkweli kwa sababu ni lazima nyie vijana, na naona vijana wengi ni wajuzi, hatuko wote tangu mwaka 91, muelewe, msio mnaandika tu mnakimbizana na vitu tu mnaharibu. Unaona, katiba ya nchi inasema kila mtu ana haki ya kujiunga na chama cha siasa anachokitaka. Kwa hiyo mpaka utakapoteuliwa kusimamia uchaguzi, kila mtu anahisi utakuwa ni mwanachama wa chama cha siasa. Lakini ukishachaguliwa ndio unaapa sasa chama chako unaweka pembeni mpaka utakapomaliza ile kazi. Watu tunaowakataa na wakurugenzi tunaowakataa, sisi tunajua kuna wakurugenzi ambao walishakuwa viongozi wa chama, mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, mweka hazina wa wilaya, mwenezi wa wilaya. Kwa kweli hawa wanaleta sura ambayo sio, hao ndio tunao wakataa. Kuna wakurugenzi ambao unawaona kabisa kwamba in practice wako madarakani, lakini wao wanacheza mchezo wa siasa, au tunawakataa. Lakini mkurugenzi kama mkurugenzi tu ukimweka pembeni, ukaenda kuchukua labda pengine afisa utawala, ukaenda kuchukua pengine nani DT, ukaenda kumchukua nani, sidhani kama unaweza ukamkuta ambaye sio mwanachama wa chama cha siasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.